Ndani anafanya vitambaa vyangu mwenyewe navikaka vizuri, kwa siku nabadilisha vitambaa vingine. Ona vitambaa alivyoiweka hivi, mume wangu akija kuta mazingira yako kama hivi jamani. Hivi dada mnanitafutia nini? Sasa tafutia maneno, huyu nitamkata kwenye mshahara wake huyu. Wewe! Ah! Hebu kuja hapa. Yaani ukipata wafanyikazi kama hao kweli. Hebu njoo hapa. Hivi wewe ni nini mazingira gani unayafanya? Uko kwanza unapofundishwa eh? Umefundishwa ukija kwenye kazi uache mazingira kama haya. Ona, ona, hebu gusa, gusa hapa. Umeona unafanya nini? Eh? Ndio unajua unasafisha mwenyewe ndani. Usafi unaendelea kufanya usafi hapa. Na kuuliza unaendelea macho ndio umefanya usafi hapa?
Ndio dada.
Ona, ona, hebu njoo hapa. Gusa hapa. Umeona unafanya nini? Eh? Ndio unajua unasafisha mwenyewe ndani eh? Umeona unasafisha eh? Hebu angalia mchanga hii. Umepiga deki kweli wewe?
Ndio.
Hebu inama kwanza gusa. Umepiga deki wewe?
Ndio dada.
Hivi ndio umepiga deki? Na hii mito yangu, cheki michanga inayotoka. Umesafisha? Wewe usilete masiara. Nitakukata kwenye mshahara.
Sasa.
Umeja kujipitisha na kisiketi chako hapa. Umekuja kufanya kazi, naomba unielewe. Sijui unanisikia?
Dada.
Usilete msamaha wako hapa. Naomba urudie kuanzia mwanzo ulipotoka kule kote kule unapofanya usafi. Mpaka huko kote nataka upasafishe. Sasa hivi dakika mbili nyingi nakupa.
Mungu nisamehe jamani. Sasa sina hela mimi. Kuna vyombo ni msafi nimepanga vizuri. Nikavitoa hivi. Nimemkosea nini? Jamani, nitafanyaje? Sasa hivi. Nisamehe kweli jamani. Jamani, nimemkosea nini? Anifanyia hivi. Mbona nilifanya usafi jamani? Nikosa jamani, sasa napenda kuishi.